Mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Bwana, na taarifa zilizopo ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba umethibitisha kuachana na kocha wake Sven Vandenbroeck siku moja baada ya kuivusha timu hiyo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, taarifa ambayo imetolewa na klabu imesema kwamba wameachana na kocha huyo kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kupitia katika ukurasa wao wa Instagram, klabu ya Simba imethibitisha kuachana na kocha Sven baada ya kuposti pale taarifa kwa umma. Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inawatangazia wanachama na washabiki wa Simba kwamba leo tumeachana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Sven kwa mafanikio tuliyopata katika kipindi chake alichokuwa na Simba, ambapo tulichukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii na kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Selemani Matola atakaimu nafasi iliyoachwa na Sven mpaka pale tutakapotangazia atakayechukua nafasi hiyo hivi karibuni. Tunatambua kuwa kocha Sven ataendelea kwa familia ya Simba, inamtakia kila laheri katika shughuli na maisha yake. Wakaweka hashtag Simba nguvu moja. Bwana, ikumbuke kuwa kikosi cha Simba kipo Zanzibar kujiandaa na mechi za Mapinduzi Cup. Taarifa za ndani zinasema Sven ambaye ameondoka mchana wa leo kupitia Ethiopia si kama alikuwa na matatizo dhidi ya uongozi wa Simba, bali ni maamuzi yake binafsi. Habari kutoka ndani ya Simba ambazo zimeenea ni kwamba mchana wa leo Sven alikutana na C.E.O wa Simba Barbara Gonzalez na kumweleza uamuzi wake. Baada ya vuta ni kuvute kati ya Barbara na Sven, walifikia uamuzi wa kocha huyo kuiacha Simba na kurudi kwao kwa madai ya kuwa ya kutaka kuwa karibu na familia yake. Bwana, Sven alijiunga na Simba mnamo Desemba 12 mwaka 2019. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.